Sana Zuzon Emmanuel Kiagu Kipre Junior ataweza kufika anapotaka, ameng'ang'aniwa na Cliff Buyoya. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Kalimangonga Ungala, kocha nani anapiga hii free kick? Ilunga! Magical free kick. Idris Ilunga Mbombo anafanikiwa kuweka kambani free kick moja murwa. Ni fomu nzuri anaendelea kuionyesha katika mechi za kirafiki. Alifunga bao katika mchezo uliopita dhidi ya JKU, lakini leo anafunga pia. Lakini kumbuka tu katika wafungaji anapacha na Prince Dube pale ligi kuu, wote na mabao 7 kila mmoja. Anachozidiwa na Prince Dube ni asisti. Dube ana asisti 3 wakati yeye hana asisti hata moja. Good free kick. Ni wakati mzuri kwa Azam. Hussein Abel Thomas ameshughulishwa. Kijili kwenye umiliki. Abdul Hilary. Hilary nyepesi sana kwa Idris Ikenda. Ali Suleiman Idi ameiseti kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda. Amepita Mwaikenda. Ingiza cross ndani ya box. Idi Suleiman aliunganisha ile. Oh! Idris Ilunga Mbombo. Kwa ni ngumu, cheza na Awesu Ali Awesu. Anauchopu mpira ule kumtafuta Cliff Buyoya. Ali Juma Ramadhani ingiza cross. Kina ameikataa Azam. Cross upinde ile. Chia mkwaju ule anaocheza nao Idris. Anaweka salama Mgana huyu. Amekuwa akionyesha uwezo tofauti na walinda lango ambao wamemtangulia hapa. Awesu Ali Awesu ameichukua kiufundi sana, lakini haijazama kile. Amewekewa tena kwenye njia ni Tebs Evans Teonas. Ingiza cross ndani ya box Idris. Wanaanza kona fupi. Mpira nao Isa Ali Yundala. Anatumbukiza cross, cheza heda ile. Maliku Ndoye ile. Hussein Abel Thomas. Mwamuzi anaangalia muda wake. Anapuliza kipenga kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ismail Azizi Kada ingiza cross ile, anababatiza. Ismail Azizi Kada ingiza cross, cheza ile Mbombo. Ayubu Ruben Lianga huyo hapa anatumbukiza mpira ule unakataliwa, lakini wamefika pale KMC na wako kwenye umiliki sasa. Mateo tafanya nini? Kachwele ingiza mpira ndani ya box huko anaikamata, anacheza na Ayubu Ruben Lianga. Kandala ndiye anajua nini cha kufanya na mpira. Inua ndani ya box, Ismail Aziz Kada ameiweka kwenye njia. Maganga anaingiza cross ile, Malikundoe anaicheza. Isaac Kachwele. Kachwele anaingiza kona ile, kamatwa moja kwa moja na Maseke Changalawe Wilbol. Kwenda nje Daniel Amo. Naingia Manyanya kuchukua nafasi yake. Mabadiliko yanafanyika. Bruce Kangwa anakwenda nje. Bwana mdogo anaingia kutoka Team B. Tumbukiza mpira ule. Ismail Kusigambo. Isaac Kachwele giza mpira ndani ya box, lakini udhibiti ni thabiti. Wakati ule ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Isa Liundala alikuwa ni Ali Mohamed. Sisi pia ameingizwa cross ndani ya box, nafasi kwa Azam. Ismail Aziz Kada, bado Dube. Wanaotoa hukumu kwa KMC leo ni wale vinara wa mabao ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Idris Ilunga Mbombo alifanya kazi hiyo kabla ya kwenda bench, lakini amekuja kufanya kazi hiyo Prince Mpumelelo Dube. Anamwacha hoi Robert David Mapigano Kisu.
Mbombo alimfunga Hussein Abel Thomas. Prince Dube anamfunga Robert David Mapigano Kisu. Wanakuja kati kwa mara ya pili KMC baada ya kutundikwa bao. Nini watakifanya? Itafika kwa mlengo? Yes, imefika. Ismail Omar anaingiza cross, lakini ilikuwa ni kubwa mno ile. Lipangile Mohamed ameiweka kwenye njia, itakuwa na matunda kiasi gani? Ajaribu kufanya jambo KMC, ingiza mpira ndani ule Boniface Maganga. Allah, apewe nini na Mwenyezi Mungu huyu? Anaipambanisha Pasco, imefika, yupo kwenye nafasi nzuri sana kuingiza cross ndani ya box kule, inakuwa ni kona inayowakabili. Tumbukiza kona ile, ingiza ndani ya box, mpira nambamba na kuondoshwa, nafunika moja kwa moja kwenye kamba. Wanafanikiwa kupunguza makali yale. Matheo Anthony Simon anarejesha matumaini kwa wana KMC, lakini pia pengine anawapa kitu benchi la ufundi katika yale ambayo amekusudia kuyafanyia kazi katika mchezo huu. Matheo Anthony Simon kwa nafasi nzuri ya kutoa cross yenye maarifa ya juu, inua mpira, unganishe Ismail Azizi Kada, yuko pale the Prince Mpumelelo Dube amemchukua, amekubali. Prince Dube ingiza cross ndani huku, lazima kwa Ismail, lakini wanakaa vizuri KMC. Ismail Omar, Yahya Omar zaidi ampoteza mpira ule, wako kwenye umiliki KMC. Pokewa Darwesh Saliboko, nini atafanya? Nathaniel Rafael Chilambo amemwachia sio kwa kupania huku. NBC Premier League vipi hapa? Wamekataa KMC. Ayubu Ruben Lianga na chop kuingiza nyingine tena, wanakataa KMC. Piga mpira ambao unamilikiwa na Ayubu Ruben Lianga, sasa ameweka kwenye njia, huyu hapa Ismail Omar ndani ya box, amemchukua Ismail Omar, seti mpira ule, Boniface Maganga akishirikiana na mwenzake wanauondosha kwenye box. Lianga ameacha kwa Omar Zaid, Ayubu Ruben Lianga, Maganga anapata mpira, Zakaria Mkumbo, Mohamed Ali Samata ameiseti juu kule kwa Isaac Kachwele, mpira umewekwa kwenye njia, Prince Mpumelelo Dube anaingiza cross ya upinde Ayubu Ruben Lianga, mpira unaingizwa ndani ya box, anaunganisha Ismail Kada, bado nambamba Prince Dube. Majogoro Gamba amesema hapana. Baraka Majogoro Gamba acheze na nani? Ismail Kusi Gambo. Na dakika 90 za mchezo huu ambao umekuwa ni wa mafanikio kwa mara ya pili mfululizo kwa Azam, wakipata ushindi. Walishinda 2-0 dhidi ya JKU, leo wanashinda 2-1 dhidi ya KMC, michezo yote ya kirafiki.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.